So South Africa leads the early medal standings with 6 gold, 8 silver and 8 bronze. Followed by Kenya. Umesikia maneno? Kenya with 5 gold, 7 silver and 4 bronze.
Talk about the total tally.
Yeah, zile ziko nazo sahi.
Sasa that is where you are beginning to console me kidogo.
Na kuonesha standings. Ujue pale tuko mpaka sasa, South Africa wako na 6 gold, si tuko na 5 gold.
Wewe ni kama unanipiga kofi afu unaniambiaje shika sweet.
Hapana, ni day 3 of the competition, Daddy P.
Yes.
And we are second, a very close second.
I want to be in front kama
Of course, hii inaendelea, Daddy P, si inaisha 17th huko.
Ama tufanye hivi, wakituzoea sana, tupigie Faith simu. Oye, Faith, enda utulete hizi vitu.
Wacha vijana wapya
I really believe in that girl.
So Nigeria third with similar gold like Kenya.
But provided mimi niko mbele ya Oga.
5. Uko sawa.
Mimi niko sawa. Tuendelee.
Okay, so Nigeria 5 gold, 4 silver and 2 bronzes. So that's how the standings are. The top 3 African nations, South Africa leading with 6 gold, Kenya and Nigeria with 5 gold medals. Hivyo ndio
Kwa hivyo hata hawa South Africa hajatuachia mbali.
Tunawashika tu hapa sahi sahi.
It's a good consolation, but I still think we can do much, much better.
We are no longer even winning the African Championship steeplechase. Yani steeplechase ilitutoka.
Ilienda hivyo. Na ndio nilikuambia juzi. Na nikatuma ujumbe kwa Mheshimiwa Rais. Nikasema, Mheshimiwa Rais, kwa steeplechase weka mawe.
Aki si uongo. Tupate mtu aturudishie hii.
Ati?
Aturudishie hii kitu yetu bana.
Utasikia the next ni Waithaka. Akisikia tu pesa iko hapo kwa steeplechase.
Weka mawe.
Rais, tuwekee mawe hapa kwa
Sema tu ule mtu ataturudishia steeplechase championship sisi 10 million.
10 million.
Uone sasa aki. Sasa hii ni yetu.
Because we have dominated the 3,000 meter steeplechase, and now even in the African Championship on African soil.
We are nowhere to be seen. We are nowhere to be seen.